Si kwa focused na success ya nje mpaka unasahau journey yako. Juu mimi personally naweza kuambia hiyo time nilikuwa na experience mingi sana zenye zilikuwa zinafanya nione maybe nikaa tutaomoka, basi wacha tu maintain, ikikaa miku ikuje. Juu kuna msee anaomoka na 3 months, mwingine anakuja hapo hata 2 months ni star, mwingine 1 year.
True.
So nyinyi mnashindwa tumepiga 2 years is vipi? Mshakuwa residents. So unaanza kujidoubt, lakini kumbe kuna vile Mungu angamebalance maisha. Kuna mali anakupea hii, mi ananipea hii ingine, unacheki ama kuna vitu zikuwa balanced.
True, true.
At the end of the day una realize kumbe hata Mungu angetuonyesha movie ya saa hii.
How did you feel when you used to go for Churchill Show to do the comedy stand-up and then uko unakubalika na stand-up and you're even helping some of us write their jokes on the side?
First of all, correction.
Yes.
Mimi personally, I was accepted in stand up. The system at that place is what I did not agree with. Personally, I don't personally, Churchill is my boy. Like, let me start with that.
Okay.
Churchill morio wangu ule, hata sasa tunavutia nanga nini. Hata juzi nilimuita premier. But kama alikuwa busy, anakuwa busy Churchill.
Venye tu akukuja saa 3 usiku.
Sasa ni boy wangu. But for some reason, one thing, I'll forgive them for everything, but one thing that mi disagree ni vile watu fulani walikuwa wana handle, wana gatekeep hiyo space. Wana gatekeep hiyo space to a point that it was even dangerous kukua mnoma. In fact, mimi ni victim wa kukua kuteseka juu najua kufanya kitu, because kuna wase walikuwa wana feel threatened na Obinna kama useme tumetengeneza mistari na Butita, kuna wase wana feel threatened na hiyo aspect. So the only revenge iko ni stage. That's why unapata for one year kuna mse ali insist ni kwa Churchill Raw badala Churchill Show, yet nilikuwa na good performances every week, but anakataa kabisa Butita asiwekwe kwa Churchill Show. Kulikuwa na Churchill Show na Churchill Raw.
Raw.
Mtu anakataa kabisa, ananiambia, "Ah, tunataka ukwe king wa Raw." Unaona? Bro, nilipiga show Raw mpaka kuna time mi by then mkana Raw hata kushinda show. Julia Mwasa ina dedi nayo. Same space kuna wase wanakaa mwane kwa main show which has attention mob, anakuwa star haraka, unaona? Sisi kuna msee anakufinyilia huko anakuambia we si mnoo, we yani hataki kupatia hiyo kitu. So mimi najiambiaga I would have, si ati singefika mali naenda, but maybe journey ingekuwa short kama ningekuwa na right surrounding na right energy ya job. Kabisa, yani Churchill timu yake kulikuwa na wase fulani, wacha tuambie juu tushakuwa watu wazima, they really messed up the industry in one way or the other. Na kitu nasemanga ni mnge enable the industry, watu wangekuwa faa sana, wangewa accommodate sahi vile mnaumia, because most of them wanaumia because Churchill ali redefine brand yake. Kuna vitu anadu na watu wengi na wengine, kuna watu wanahangaika itao walikuwa kwa hiyo same
They are the gatekeepers on that table.
Ni aje si mi hata maybe ungenisaidia mapema, hii vision SPM ingeanza 2 years, 3, 4, 4 years, 5 years ago, na ningekuwa naweza ku accommodate. Sahii siwezi ku accommodate because hata labda siwezi ku afford because I'm not in that capacity.
And also ulinitesa, so why would I?
So sometime sa ile una kazi ya msee, kaa ukijua uko mbele, wacha apite, maybe unaweza mneed uko mbele, because sasa una derail watu wale wenye ulikuwa unapendelea, uliwapatia kitu inaitwa microwave fame.
Was that space toxic?
Partially, especially kama ulikuwa na kitu noma. Yeah. Do we have any chance, any reason why I was doing Churchill Raw for like 6 months before even doing show? No apparent reason.
Because we can. Tumweke huko because we can. It's not that you can't be here.
Wacha tumweke. Huyu jamaa anajifanya mnoma,
Nadai hapa na dance hapa ki Michael Jackson.
wasanii wanamsifu ati anatengenezea watu mistari. Wasanii wanamsifu sifu nini?
Ka huko. Let's humble.
Bro, I was in even a position, there's a time I was creative, nilikuwa kwa meza. Nimepatiwa mpaka job na Churchill juu ana believe na mistari vile najenga wasee. Amenipea works. Lakini ikifika time ya program, nikipanga program, kuna msee anaichukua anaenda na edit na jina yangu lazima irudi kwa like niko hadi na power ya kuirudisha pale chini, but niko tied.
Kwaro.
Unaona?
Mzozano mingi unnecessary.
But anyway, life huendelea. Poleni okay, si poleni, tunawasamea sababu hatuwezi shindia hapo.
There's a lot of people who are very depressed coming out of that space. There are people who are there and we know them. Tulijua walikuwa noma, hawakuwahi hata make it because they were not given the opportunity or the support.
There's some petty petty things. There's a time mambo ilichemka kidogo huku nje, nikaangukia nikabuy kagari ka fulani kadogo, Nissan Tiida.
Tida.
Then I go to Carnival. This is the first time manzee niko na ndai nini, nimekaa mkani, nimeweka pale chocho chocho, niko na ndai, niko na ndai hata ilikuwa na deni bado na unajituma tu, unaona.
Of course. Yeah.
Jamaa fulani akasema, "Saa mmenunua magari, mnakuja vile mnataka hapa." Bro, that was the last day nilionekana hiyo place. After hapo nilikuwa naenda kama specifically nimetoka perform because nilijiambia niko in the wrong space. Huwezi kuomekwa mahali alafu unaniambia sasa una shout sasa juu mmenunua magari, hakuna hata vile tume hadi bro, nikikaa mkani hivyo nisikie kunywa chai pale kwa counter, nimeringia mtu? Sijaringia mtu. So I don't know why ulikuwa unakuwa punished sometimes na watu fulani juu ana feel una grow, unaona?
There was a thing I felt even myself coming there.
But this is a conversation I've had with Churchill himself.
Yeah.
Kuna day tumekaa nikamwambia, "Man, ile platform watu wengi walikuwa
He knows. Yeah. Wanaumia.
Tulihave hiyo time hizo conversation, but maybe ni business sometimes unaangalia
No, by that time nothing was being done. I also used to feel when you come to Carnival, people expect you to behave like a slave. Ukikam pale na ile mentality ya nini nini, unanyimwa show, kuna venye unanyanyaswa, unataka kuja na mkono nyuma.
Ati unaringa.
Ni aje, mnaweza pata ka chance.
Actually kuna time YY ni victim fulani. YY aliperform show moja ya TV Churchill Raw, alafu akaimitate wasee hiyo wiki, ikawekwa kwa Churchill main. So the next week akakuja na shati mpya na longi mpya na stanners na kademu.
He's made it. I'm back.
Unajua kuperform for 2 months.
Wash up. Ay, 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 ay. Ona sasa hiyo nini?
Hajakosea mtu, ameng'ara tu, ameoga, labda yeye ni celeb ame.
Watu wako like, "Oh, unang'ara hapa unadai." But that space was also toxic somehow. We had
Yeah, but we can't say kila mtu.
No, si kila mtu, there are people.
And that's why kuna story Paulo aliongelea sana for some time.
Yeah.
Ikakuwa na issues na wasanii.
Ya kununuliwa magari. Si nyinyi mlinunuliwa magari?
Unaona? Dinga tulibaiwa. Hiyo ndio kitu nataka niseme.
Mulibaiwa dinga na nani?
So kitu iko ni wacha nikulete after hii issues isha happen za oh, kuna hii, kuna ile, kuna ile. Kuna time Churchill alisema ni aje, kamini tubonge wasanii pekee pekee.
I was there.
So we raised these issues, blah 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 nini, and then akasema ni aje, akaandika notes number 1 2 3, there was an number 1 1 nini.
Kwa mapepa.
So we were picking papers and then we were in groups of 3 3, si ndio?
Alafu pick papers, yeah. Yeah. 3, 4 somewhere there.
3 or 4.
Yeah.
Then you had to create a group and WhatsApp nini. So and Churchill said ni aje, each group nitawapatia 200K, mwende mpange show, then mrudishe hii ganji show ikiwork. That is what he said actually.
Yes.
And he said kama wewe una feel uko na audience place kama Kisii, go and plan a show in Kisii. If you can do a show in Mombasa, go and do in Mombasa. I remember we chose Mombasa. My group tulikuwa mimi, Karis and Ayeya.
Karis, yeah.
But Ayeya unfortunately akapass before hata tufanye hiyo show. So sisi tukaendea ganji ya kwenda kufanya recce Mombasa. Tukapewa ganji ya kwanza.
Kwa do ngapi?
Tulipewa 30K ya kwanza ya kufanya recce. Tukaenda Mombasa tukafanya recce yetu nini. Group ya pili sijui, ninakumbuka tu akikosana kosana huko sijui.
Si tulikuwa kwa group ya Migori. I remember we went to Migori.
But kuna group ilikosana juu mtu alikula do ya recce. I remember.
Si tulikuwa Migori. Sikumbuki what happened, but we went to Migori. We even met Obado. We went to Obado's place because Owago was from Migori. We spoke with Obado nini nini, tukaenda kuangalia sijui venue fulani, and then somehow no money came out, nothing happened. That story died like that.
But us, we were given money to do the recce. Then we organized the show and we came back, we were given money.
Okay.
Like we were given money. We were given like 170 plus
Plus 30, that's 200.
30. We were given exactly 205 around. Because I remember ilikuwa na kuna do tulipatanga.
Yeah.
That show at Mombasa. We planned that show. So we did the show and we made Profit haikuwa vile, so we were not able kurudisha do ya Churchill, si ndio? But tulifanya show. So naweza confirm group yetu tulikuwa beneficiary wa hiyo kitu, but tukapata, tukitoka Mombasa tulibaki na do kidogo sana, I think kama 70,000, so hatukuweza rudisha hiyo 200. But now I get a friend who is in Dubai and namthrow ideas tupange Summer Laughs in Dubai, what, and then we plan a show in Dubai, which didn't work as per expectation, but we made some small money. And I remember we were able to pay back the money. We were able to say thank you manze, si tume succeed kufanya ile kitu, ndio iganji. I remember very well kuna msee alikuwa anatulipa, hata tukamwambia ni aje, we lipa direct ku na tukahave hiyo conversation ya ni aje si tume and from that time I think we had an open check with Laugh Industry in terms of tukajaribu kufanya kitu ikwame tena, tuta come back na mtatupatia do tuwarudishie. So me personally, my relationship with Churchill, those moments ili change kwa business kidogo because niliwahi chukua do na nikarudisha. Na remember kuna time nilikuwa na shoot special, even the same thing happened. Tulikuwa na production na tulikuwa tunahitaji an extra 50 Gs and we went, we met Peter na tukaongea na Churchill pia, we were given 50K, unaona? So ikikame in terms of kusaidiwa kufanya show na nini, I can confirm sisi yetu ilituwakia, but the environment kuna wasee walikuwa wanaifanya isikuwe conducive, unaona, of which hao hao ndio bado walikuwa wanaenda wanapeleka fitina, wanaambia Churchill na watu wengine msanii akipanga show, kama wewe ukipanga show, inakuwa hii show inapangwa kutupiga vita nini, just creating narratives that did not exist, unaona? But in life ni biashara, unakutananga na watu wengi. Yeah, we reached a point wenye tukarealize Churchill ndio msanii, kuna watu si wasanii hapa, so tunafaa kuwa tunaongeaga naye. Kama mimi realize hivyo nikaamua okay, mimi ndakuwa nachapiana naye na sikuwa ikuwa na noma naye after hapo. Ni aje, kuna ngori hapa, naona hii ni ngori, ni ngori. Ananiuliza tufanye aje, namwambia ifanya hivi, nafanya hivi. In fact kuna mtu ashaifukuzwa pale juu yangu, juu niliwahi advice in private.
Ulisnitch.
No, niliwahi advice in private.
Ulisnitch. Ulisnitch, mtu akakosa kazi.
Yeah, so no one can be 100%, but don't take that as an advantage of being a bad person, because people are not meant to be perfect.
So Churchill sio mubaya, ni wale watu wanamsurround.
Ni watu wamemsuguka, wasarau ndio wabaya. So mimi kama okay, kuna mse atasema ana ubaya yake, but mi kwa my story sina hizo instance, unaona, because in hivyo you are a villain kwa story ingine. Kuna mtu anajua Obinna kivi different. So mi vile namjua on a personal level, kumekuwa na many success stories between me na yeye zenye tunajua za kibiashara. But ile pande ingine naweza kuguarantee kuna watu mimi mpaka wa leo tukionana kuna kuwa na tension ile
Uko tu "Ah, huyu hapana kidogo."
ile ya
You later came out and things worked out for you. SPM Buzz came into the picture. Ukapush, ukapush, ukapush.
And that part of that success I attribute it to Njugush and Abel. Ask me why.
How?
First, na attribute ya kwanza to Larry.
Which Larry?
Larry Madowo.
Okay.
When Churchill Show ilikuwa hard to get consistent space, Owago alikuwa ameitwa interview na Larry kwa radio, na nilikuwa na Wago hiyo day, na tulikuwa hadi na Chipukizi na Karis. So Wago akakuwa niaje wase tu pull up twende tu interview yangu na Larry. Akauliza Larry, naweza kuja na wasanii? Kuja nao. Larry alikuwa na show ya radio. So tukachangamka, Larry akasema hata next week mkidai kukam kujeni. Nikamwambia mimi naweza dai kukam. Akasema wewe kam. Hiyo wiki nikadhani wase watarudi hivyo wengi. Nikajipata nimerudi solo.
Uko peke yako.
But nikaua kuua bro, nikaua kwa ile show man. Hiyo ingine mimi nilikuwa home tu, nikasikia Larry ameniambia, "Au come studio leo." Nikajiambia wapi? Tulipigaga hiyo show, it was one of the best radio shows. Ilikuwa inaitwa Larry Madowo Show, ilikuwanga once a week Sunday.
Yeah, I remember.
Mpaka leo umepata na msee anasema nilikuwa na driving nikisikia hiyo.
Sundays on Easy FM.
So by virtue of that Larry akaniambia unaweza try TT TTT.
Trend.
TTT. Nakumbuka nilikuwa na koti ya radio time na jeans imeparara hapa. Hiyo picha iko hapo mtandao. Nilisema by the day nikihata Ah, hii ni nayo nayo. Buda, niliiva news, niko news, yani nini na happen Kenya.
Well informed.
Nilikalia hiyo kiti hivi. Hey, the rest was history. Hivyo ndo nilijipata nimekuwa permanent panelist pale throughout. Kwa hiyo panel nikajipata nimepush jina yangu haya sana na consistent platform. Nilikuwa najiambia, maybe Churchill Show pale niende so nilikuwa napiga Churchill Show na kuja hapa hapa. Nilikuwa show every week Friday.
Guaranteed.
Guaranteed Friday.
Yeah, and Kenya is watching.
Show ikachemka, Mungu akaibless, ikakuwa show bigi sana, watu wakaipenda, diaspora walikuwa wanaipenda juu ya news nini, Kenya walikuwa na watch. Buda, nilikuwa nakutana, salimia nani, salimia Anita, salimia na ile game tulikuwa tuna play pale, mimi najifanyanga na Dianita, kuna Shiru pale, unaona hiyo game, like it was so interesting. Mimi na represent ule mse wa kawaida, so I started getting some recognition poa ukiongeza na ile ya Churchill Show. So then behind the scene napigia watu wera, wasanii hawasemangi in public.
That's very true.
Kuna time na cheki Churchill Show natukanwa, lakini wasanii wote wanasifiwa na ni mistari zangu, man, lakini msanii hata hawezi sema Butita is a writer.
So true. Ah!
Eh.
No. Wasanii kwa zile wewe kufa kifo yako. Let me shine, bro.
Hakuna msee anani acknowledge anywhere. So wase wengine I think Eric Tundi aliwahi postingi picha moja time fulani tukiwa na Terence, akasema hao ndio wase wamefanya Untamed. Tukaget kasifa kidogo at least, nini ina boost pia hii usanii yako ingine. So now there's a time we do TTNT1 in 2020 with akina Abel pale nini. Tulikuwa tunajuanaga na Abel na Njugush, but ikwanga tulikuwa mabeste wa industry, si we exchange ideas nini, but this we met to do an intense project for the first time around 2019, 2018, 2019 tukienda 2020. So na realize hii mbogi kama kuna kitu moja iko nayo ni acknowledgement. Hata msee wao wa kamera wana acknowledge, manze, nani utushutia fiti ni nani, ukitaka kushutie ni ukitaka na editor ni huyu. So niko hii energy kumbe ndio tumekuwa tuna lack ile pande ingine, unaona?
True.
Ndio na realize kumbe some people had instilled into us that when your friend is getting it, you can't have it.
Giving flowers.
So we grew with fear kwa industry, tuna feel si compete.
It's still there until now.
It's still there, it's still there. Unapata ile ya kama ni time yako, yani unaona ni kama msee amekula food yako, because tulikuwa tumezoeshwa one at a time, but kumbe industry ni big, unaweza kuona ivisha pale na mimi naivisha at the same time.
At the same time, everybody can win.
Mi mpaka semangi ati story ya the cake is big, keki ni mob.
Too many cake.
Unaweza kuwa hata nayo big yako tu yako wewe peke yako, lakini bado kuna mtu ana keki ingine pale.
Kuna cake ingine pale.
So tunafanya TTNT inaisha show kubwa sana, we fill the house, sold out pale, over 2000 people nini, and we sit down and do a behind the scene, specifically an episode or just an episode to talk about the people who are behind this project, because Njugush comes with this idea of wase waliniona mimi na Sele kwa stage, naweza taka wajue nini imehappen for the past 1.5 years ndio show iko success, and tuko dope, man. So we start this conversation, tunaongea pale, tulikuwa round seat, tuna record. Then stories zinaanza, Abel anasema, lakini Butita umefanya projects mob nini, process ya hii ilikuwaje? So kwa hiyo comment naanza kuona Wakenya wanakuwa emotional, ile ya manze,
It's been you all along.
Butita imekuwaga ni wewe, ah, tumesema pole. Yani mpaka kuna hater ananiambia, "Bro, forgive me, man.
I didn't know.
I never knew the role you play in this industry. I never knew that role." So things that watu wakaanza kurealize the role yenye nacheza. Eriko pia tukipiga naye kitu, Eriko pia alisaidia sana ku bring out hiyo perspective ya Butita work behind the scene. So nini na happen around 2021, mi nimekaa napiga tu shughuli yangu, sani zangu, ina happen walikuwa wanatafuta mse wa kupiga job fulani ya Netflix, na hiyo ndo time hiyo conversation ina happen ya Butita is behind comedy shows, behind nini, yeye ndiye amekuwa na right nini.